Hasan na Husaini wenye sifa zilizokuwa nzuri. Haya, sikilizeni maneno mengine. Wal a'immata 12 hajaru fi sabila, na maimamu 12 nao waliohama katika njia yake. Haya, sisi Wasuni tuna maimamu 12? Sisi hatuna maimamu 12. Sisi maimamu wetu ambao ni wakutegemewa, hawa wanaosema imamu 12 hapa wanawakusudia maimamu wa Kishia 12, yaani Ali, Hasan, Husaini na watoto wao waliokuja mpaka kina Jaafar Sadiq, imamu wa sita, na imamu aliyejificha pangoni angojea siku atoke. Sasa humu vyuo vyetu vyaimbwa humu, tungepata mtu mwenye kujua kuimba mngecheka kabisa. Maanake huimba wakalegeza madomo na zumari, basi wao hawana habari, kumbe wanaomba utukufu wa watu hawa, wanaomba kheri ziwafikie kwa watu hawa 12, mmoja akiwa ni imamu aliyejificha Sardaba, Iraki. Ni ushia umeingizwa ndani ya maulidi, watu hawana habari. Sisi tunaitakidi nini kuhusu masahaba, kuhusu maimamu, kuhusu Ahlul Bait? Mashia wanaona Ahlul Bait ni fuko la Saidina Ali basi radhiallahu anhu. Je, Wasuni wanawaangaliaje Ahlul Bait? Hadithi imepokewa na Imam Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja baina ya Makka na Madina aliwahutubia watu akasemaje? Ala ayuha nnas innama ana basharun, enyi watu, mimi hakika ni mtu. Maneno yasema mara kwa mara, msije mkamgeuza Mungu. Yushiku an yati rasula rabbi fa ujib, bado kidogo nina wasiwasi atakuja mjumbe wa Mola wangu Malakul Maut, nikaitikia wito wake wa kufa. Wa ana tarikum fikum thaqalaini, na mimi ninawaachia vizito viwili, mambo mawili makubwa haya ninawaachia. Awaluhuma kitabullah, kitu cha kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fihi lhuda wan nur, ndani yake mna uongofu na nuru. Khudhu bikitabillahi wastamsiku bihi, shikamateni, chukueni kitabu cha Mwenyezi Mungu na shikamaneni nacho. Fahatha ala kitabillahi waraghaba fihi, akakokoteza juu ya umuhimu wa kushikamana na kitabu na kukifuatilia na kukijengea mapenzi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Thumma qala wa ahlu beiti udhakirukumullahu fi ahli beiti, vile vile ninawaachieni jamaa zangu wa nyumbani, nawakumbusheni na jamaa zangu wa nyumbani. Udhakirukumullahu fi ahli beiti, nawakumbusheni na jamaa zangu wa nyumbani. Analikariri mara pili neno hili. Faqala Husain wa man ahlu baitihi, ni nani jamaa zake? Sahaba mmoja akauliza, ni nani jamaa zake wa nyumbani? Alaysa nisauhu, je, wakeze si katika ahlu beiti wake? Qala sallallahu alaihi wasallam, nisauhu min ahli beiti, yani wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika watu wake wa nyumbani. Walakin baituhu man hurrima sadaqa, nyumba yake hasa, hawa hajawatoa katika nyumba yake, lakini hasa waliokuwa wa nyumba yangu hasa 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 ni wale ambao wameharamishiwa kupokea zaka au sadaka baada yake. Qala man hum, akaulizwa ni nani? Qala ala Ali, familia ya Saidina Ali, wa ala Jaafar, na familia ya Jaafar, wa ala Abbas, na familia ya Abbas. Qala kullu haulai hurrima sadaqa. Qala na'am. Hal kullu haulai hurrima sadaqa? Qala na'am. Je, wote hawa wameharamishiwa kupokea zaka? Jawabu na'am. Kwa hiyo sisi tunaitakidi kwamba watoto wa Saidina Jaafar radhiallahu anhu, Abdullah ibn Jaafar ni katika sharifu Ahlul Bait. Vile vile watoto wa Al-Abbas kama vile Abdullahi ni katika Ahlul Bait.
Na wengineo katika masahaba hawa wakubwa wenyewe wanaitwa ni ndani ya Ahlul Bait. Lakini Mashia, Abdullah ibn Abbas ni adui mkubwa kwao, wamemtoa katika Ahlul Bait. Bali baadhi ya watoto wa Saidina Ali pia wametolewa. Mfano Ummu Kulthum hayumo kabisa, hayumo kabisa. Ni koo fulani maalumu wanaoitaka wao, na wanaoitia nguvu ni ile iliyojenga damu na Wapeshia wa Shirazi. Kama Husaini wanamtukuza kuliko Hasan, na nyiwe mnashuhudia, mnasikia wakiimba Karbala ya Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala ya Karbala. Ni nini? Ni mahala alipouliwa Husaini. Mbona Hasani haimbiwi nyimbo? Na yeye inasemekana vile amekufa Maka, sio angeimba Makata ya Makata ya Makata, Makata ya Makata ya Makata? Na yeye kauliwa na sumu vile vile, wanasema ameuliwa na Yazidi. Kwa hiyo wote wawili wameuliwa. Lakini huyu mnajua kwa nini Husaini wanamtukuza? Kwa sababu kaoa binti wa Kipeshia. Basi ni ukabila tu, si dini. Kwa hiyo kizazi chake ndio kinachotukuzwa. Kwa hiyo Msuni kama anataka kutukuza Ahlul Bait, anatukuza Ahlul Bait wale tena kwa mipaka ya kisheria. Yule aliyekwenda sambamba na sunna ya Mtume ndio anatukuzwa. Kama hakwenda hawezi kutukuzwa. Mtume hapa anawakumbusha watu Ahlul Bait wake waliofuata nyayo zake. Lakini kama Ahlul Bait anakula marungi, Ahlul Bait anakula unga, Ahlul Bait analewa, huyo hawezi kutukuzwa watu wakambusu mikono wakamnyenyekea kisa ni mjukuu wa Mtume. Hakuna hiyo katika Uislamu. Ndio pale pakawa ni vita vikubwa baina ya watetezi wa sunna na masharifu. Masharifu wa leo wanajitia ni Ahlul Bait, lakini wa Ahlul Bait wao wakutapeli watu. Masharifu makarama wanasema. Lakini tumeona na sisi makafiri, mbona mwashindwa kupiga karama markazi ikadidimia hii? Kila siku walaaniwa wa Manswari, lakini waona kukicha nguvu zinaongezeka za watu wa sunna. Wao kazi yao kutekeleza mambo ya uzushi na ushirikina, na wamechukua nafasi kubwa kabisa kuangamiza dini ya Mwenyezi Mungu hii. Kihistoria hili nataka kuwatanabahisha. Uislamu nchi hii umeingia karne 10 zilizopita, karne 12. Kama ingelikuwa maulidi kweli yana manufaa kama inavyodaiwa mwenye kusoma maulidi kwamba Uislamu utahuika kwa kusoma maulidi, mbona Uislamu unakufa? Mbona Uislamu unakufa? Imekwenda mpaka sherehe za maulidi waitwa Wakristo wakaja yakaadhimishwa. Hii kuonyesha hii ni dini ya Wakristo inayochukuliwa na watu hivi sasa, sio Uislamu. Watu wameacha Uislamu. Leo Waislamu wamebaki nyuma kabisa, kwa sababu wameona maulidi ni dini, kumbe si dini. Wameacha kujenga mashule, wameacha kujenga madarisi, wameacha kushughulika na elimu, wameshughulikia maulidi, na watu wanatepeliwa vijijini, kunyang'anywa mali zao kwa ajili ya michele, wakati hawana madarisi, hawana misikiti. Halafu wanasema maulidi yanahuisha Uislamu. Uislamu gani uliohuika na maulidi? Uislamu unahuika kwa jihadi fi sabilillah. Miaka 30 ya ukhalifa Saidina Uthmani tayari Uislamu keshaukitisha bendera ya Uchina. Sahaba amekufa China kupeleka Uislamu miaka 30 baada ya kuondoka kwa Mtume. Hawa ni watu kweli walikaa wakatikisa viuno na kucheza, wakasema wampenda Mtume kwa nyimbo. Walikuwa wakimpenda Mtume kwa matendo, wakifanya yote aliyokuwa akiyafanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kubwa ilikuwa jihadi fi sabilillah. Miaka 80 tayari Uislamu ushaingia kila mahali. Miaka 212 Uislamu ushaingia Tanzania. Wamefanya kazi kubwa. Ni lipi mlolifanya wasoma maulidi katika kueneza Uislamu? Hoja yao wasema, oh, maulidi ndio yalioingiza watu Uislamu. Si kweli. Maulidi Tanzania yameingia miaka hata 100 hayajafika kwa historia tuliyosoma hapa. Uislamu uliingia kwa jihadi Kilwa. Ndio walipokuja Wareno wakataka kuvamia nchi hii, Waislamu walisimama kidete kuwatoa katika ardhi hii ya Afrika Mashariki, wakawasukuma huko kusini ya Mozambiki huko. Hawakuwa wakisoma maulidi. Hata Ibn Batuta alipofika pale Kilwa aliwakuta watu wake akawasifia ni watu nadhifu, watu wa amani, lakini ni mujahidin, ni watu wa kupenda jihadi fi sabilillah. Ndio walioeneza Uislamu sehemu mbalimbali Afrika Mashariki mpaka Zaire na Burundi. Lakini watu wa maulidi walieneza Uislamu gani? Wamewatoa katika Uislamu, kwa sababu Mkristo akiona yanayofanywa maulidini na yale yanayofanywa kanisani ni sawa sawa. Kwa hiyo ana haja gani ya kuingia kwenye Uislamu? Huku waimbishwa kanisani na huku waimbishwa kwenye maulidi, aona ni sawa. Huku wamemgeuza Muhammad kuwa ni Mungu sallallahu alaihi wasallam, na hawa wamemgeuza Yesu Mungu. Kuna tofauti gani? Ndio yule mzee wa Kisambaa akamwacha binti yake kaolewa na Mkristo. Kaulizwa, bwana vipi? Asema wasie dini yote ni moja tu, sote tunafika kwa Mungu. Hawa wanapitia kwa Muhammad na hawa wanapitia kwa Yesu. Ni Muislamu huyo, anaona mmoja. Kisa nini? Mitumba inayoletwa makanisani kila siku apewa, na akiingia kwenye hospitali ya kanisa asubuhi KCMC, nyimbo ndio hizo, Yesu ndio ametulea, Yesu ametulea. Mwisho apigwa sindano, aambiwa hii ni kwa nguvu ya Yesu. Atatoka katika Uislamu. Uislamu ni huduma, Uislamu ni mali, si watu kukaa hawana kazi, kazi yao kuchangishana michele. Ufakiri umeingia katika nchi zetu kwa sababu ya maulidi, sababu kubwa ya kuangamiza dini ya Kiislamu katika ulimwengu. Kwa hiyo mahala ambapo panaondolewa maulidi, basi ujue kheri itakuja nyingi sana, kwa sababu panahuishwa sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa maulidi hajui sunna kabisa, kazi yake yeye kumsifia Mtume pua yake, na mengine yanasifiwa ya kheri, lakini hawafuati kwa sababu nyoyo zishatiwa nyimbo. Ndani ya Barzanji humu mna beti, wallahi lau kama watu wa maulidi pia wangezifuata basi wangekuwa watu wa sunna. Mna abiati humu zinaelezea habari za sifa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya maumbile yake na tabia yake kwa ujumla alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yarkabu albaira walfarasa, mwenyewe akiendesha punda, akiendesha farasi, akiendesha ngamia mwenyewe. Lakini leo mwalimu tu hataki kuendesha baskeli, atakaa nyuma kama samli ya karatasi, kijana atapasuka mbavu. Mtume alikuwa akiendesha mwenyewe. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam yaasibu ala batnihi alhajar, anasema yaasibu ala batnihi alhajar min aljuu, alikuwa akiweka akifunga nani hii matumbo yake kwa njaa na mawe. Ni nani shekhe wa leo aweza akakaa hata siku moja akakosa chakula? Ndio maana yakawa maulidi yasomwa kila siku, kwa sababu halwa zipo kila siku. Ukiyaua kwamba umeua chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa yake nyingine anasema wakana sallallahu alaihi wasallam shadida alhaya watawadhu, alikuwa ni mwingi wa haya na tabia ya upole. Ya khasifu na'lahu, anafunga mwenyewe viatu. Leo mashekhe wa leo mpaka wabebee viatu. Kwa hiyo maulidi humu pia yana madarasa, lau kama wangeliyachukua, yani kama ikiwa mtoto hakumbebea shekhe kiatu basi ni adui mkubwa sana. Sasa Mtume anaonekana abeba mwenyewe viatu, avitengeneza mwenyewe, hataki afanyiwe. Wayarqau thaubahu, na mwenyewe anasema alikuwa akishona nguo zake. Wayahlibu shatahu, akikama mwenyewe wanyama maziwa, afanya kazi mwenyewe. Wayasiru fi khidmati ahlihi bisiratin saria, anasema alikuwa akiwahudumia wakeze nyumbani. Leo ukishavaa kilemba shekhe, huwezi kufua wewe, wewe kazi yako nkufuliwa na kukandwa na wanafunzi wako, si kazi ya Mtume. Twaona namna gani sifa za Mtume zimo ndani ya maulidi ya Barzanji, lakini watu watasomewa sallallahu alaihi, watoka hawaambiwi abiati kama hizi, hawaelezewi. Alikuwa akiwapenda mafakiri, Na maskini, wayajlis maahum, na alikuwa akikaa pamoja nao. Leo hatuna hata banda la maskini Waislamu, mayatima hatuna mabanda ya kuwahifadhi mayatima, wakati Mtume alikuwa akiwapenda mayatima, akiwahudumia na kuwahimiza Waislamu wahudumie. Lakini ni nani katika Waislamu ameshughulika kutunza mayatima? Bali mali zinazopatikana za mayatima wakifelewa na baba zao wanazipiga mchele siku hiyo hiyo zote. Madhalimu wakubwa hawa ni watu wabaya kabisa, kwa hakika ni sharu khalqi hawa katika dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio maana vijana wa sunna wamekuwa imara katika kutekeleza yote ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna ubeti humu unasema katha lihyati katha lihya, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na madevu mengi sana. Ubeti huu wa Barzanji na watu mwisho sallallahu alaihi, yeye mwenyewe mwenye kusoma huo ubeti mlango huo kidevu kama balbu, halafu asema tumwigeni Mtume bwana, tumpendeni Mtume bwana, Mtume bwana tumpendeni, kumbe ni tupendeni wali na ubwabwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, maneno mengi ya kuzungumzwa juu ya maulidi, yaani yanataka kila siku yazungumzwe haya mpaka yafe yafe fefefe kabisa, yasiwepo, na kuwahimiza watu wasihudhurie katika vikao vya shari namna hii, hasa vikihudhuriwa na Wakristo maadui wa Mwenyezi Mungu. Kuna tanbihi hapa nimepewa. Kwanza, kuna karatasi inanasibishwa na vijana wa Ansari, imetolewa leo siku ya Ijumaa. Kwa hakika hii karatasi haikuandikwa na vijana wa Ansari, imeandikwa na vijana wengine wenye hamasa. Sisi kwa kawaida tukiandika makala hatufichi jina, hatufanyi takia kama Mashia. Tukiandika twasema imeandikwa na ima idara ya dawa au Ansar Muslim Youth Center, barabara 19 Tanga. Ushahidi kwamba hii karatasi si Ansari, haya mazungumzo tuliyozungumza leo yote kwamba Ansari hawataki maulidi kabisa yawepo, lakini walioandika karatasi hii wanaonekana hawamtaki Mkapa tu. Angekuja Ali Hassan Mwinyi angefaa maulidi, eh? Kwa hiyo hii karatasi si Ansari, karatasi za Ansari zatarajiwa kutolewa siku ya Jumapili. Twaomba idara ya dawa mfanye kila njia makala iandikwe hasa Ansari Muslim Youth Center. Jambo mbaya hata twasema hadharani, tuna uhuru aliotupa Mwenyezi Mungu maadamu twaona tuko katika haki. Kwa hiyo hii ni tanbihi ya kwanza. Tanbihi ya pili, ndugu zangu Waislamu, harakati za kueneza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaendelea vijijini, na walillahi alhamdu, Waislamu wengi wameanza kutuelewa, na zile sumu zilizopakwa na masharifu na waovu, watu wanaojinasibisha na mapenzi ya Mtume katika kuwafanya vijana wa sunna wadhalilishwe na Waislamu, zimeanza kutokomea baada ya vijana kuwaendea Waislamu kuwaelimisha mambo halisi ya Uislamu na sunna sahihi ya Bwana Mtume. Kwa hiyo ndugu zenu wa idara ya dawa wamepanga siku ya Jumapili kwenda katika ziara ya kidawa huko Kichalikani. Shida yao kwao kwenu nyinyi ni hela ya petroli, na hii michango tunairezi kila minasaba inapotokea. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba ima ni mtu mmoja au nyote kwa ujumla mshirikiane kupatikana petroli ya Kichalikani na sehemu nyingine ambayo inakuwa ni ada yetu kila wiki kwenda kupeleka dawa vijijini. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.